Ondoka. Unatoka utoke. Unatoka utoke. Unatoka utoke. Wewe nani?
Uhuru kwa mtoto huyo katika jina la Yesu.
Eh? Wewe nani? Mashende.
Haleluya,
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana.
haleluya, haleluya, haleluya.
Nini kimetokea?
Baraka zake hazikwishi.
Kwanza kabla ya nitaanza na experience kabla ya yani wakati unakaribia, yani wakati unakaribia, mimi nakaribia kuingia kwenye maji, I felt and I started feeling different, yani nilianza kuhisi tofauti. Of course the feeling that I got, I began getting it from the moment tulikuwa tunakaa tunafundishwa, unatufundisha, but wakati nakaribia mimi kuingia kwenye maji ndio ikawa imezidi.
Nazidi.
So nilipoingia kwenye maji nikawa nina
Hii feeling ilikuwa ni feeling ya hofu au ni nini?
sio hofu, sio hofu.
What were you getting?
I was feeling something, yani sijui, yani I can't explain it.
Okay.
But nilivyoingia mule tu ndani ya maji, when you said kwamba unaenda kunibatiza, ni ukaniingiza kwenye maji, I felt something overpowering me. Something so strong, yani ilikuwa inani overpower. I think yani sijui, nilivyomaliza, I think when I came to my senses, I thought nilikuangusha.
Ulizani uniangusha?
Nilikuangusha kwa kweli. Because that thing, yani ile feeling ilikuwa inaanza kidogo, yani kama ilikuwa inapandwa kidogo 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 kidogo. Sasa wakati nimeshaingia mule kwenye maji ndio nikawa na feel sasa yenyewe, yani experience
Kama umekuwa mkubwa hivi una nguvu. Yeah.
very strong. I can't even help myself. Nilivyokuwepo mule ndani ya maji, I thought nitazama, I thought, yani sijui, I thought kabisa kwa sababu ile feeling ilikuwa ni very very strong for me.
Very good.
Ulivyonitoa mule ndani ya maji, sijui, I don't know what happened. I don't know, but it was there. It was there. There's a moment uliniwekea mkono hapa. I felt light. Nisikia mwepesi, I felt very light. Nikatamani wakati unaninyanyua nikawa natamani unirudishe tena. I get that experience again, but it was impossible. I really wished, yani nikwambie kwamba dada, I wish I go back and and then I just felt like telling Jesus I love you.
Okay.
There was no more word I could speak. Yani sikuwa na nini.
Just I love you, Jesus, I love you.
Yes, yani nilikuwa yani I say siwezi kusahau.
Huwezi kusahau.
Siwezi kusahau kabisa.
Okay.
Ile feeling ilikuwa so strong. Sijui ni nini, yani sijui kabisa.
That's the Holy Spirit. Definitely the Holy Spirit touch. Umeelewa eh? Ndio maana this is very important kueleza. Kuna theory au tunaita theology. Watu wanakubatiza afu wanakutoa dry kabisa. Then kuna Holy Spirit mwenyewe anabatiza, ana touch people. Yaani ulipokuwa nakubatiza mimi nafanya tu jambo la kimwili, but who was baptizing katika moto na kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyoandikwa katika maandiko kwamba atakubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ni Holy Spirit mwenyewe. And maana yake Jesus Christ was touching you, and that's what the feeling you were getting, which I cannot see now your feeling. I don't know. Mimi mwenyewe nakuuliza kwa sababu I want to know what happened, was happened to you. Kwa hiyo that is also an experience, kwa sababu yeye ndio anaachilia hiyo power, and it cleans magonjwa, it cleans everything, it's giving transformation. Kwa hiyo na kuanzia sasa you have the Holy Spirit. Listen careful, tunza utakatifu. Unaelewa? Don't mess with him. Yaani mtunza, zingatia yale maagizo anayoagiza. Sasa hivi hautopata challenges zitakazo kuzidi, kama ni tamaa za mwili hazitakuzidi. Kwani akili yako kudecide. Umeelewa? Kuna tamaa zinamdrag mtu kwenye kufanya jambo baya bila yeye mwenyewe kuwa na uwezo wa kuzuia. Now it's cancelled. Una uwezo wa kufanya maamuzi wewe mwenyewe kwamba unachagua either ufanye umwache Yesu ufanye jambo fulani au uache umfuate Yesu. Kwa hiyo fanya kile maamuzi sahihi, kama jinsi ambavyo Kaini aliambiwa kwamba ukifanya vema utabarikiwa. It means kwamba alikuwa na namna ya kuchagua, lakini usipotenda vema dhambi iko mlangoni na kungoja. Kwa the point ni kwamba have the Holy Spirit. Hii touch ya leo Is important, but what is best ni kuwa led by him. Okay? Kuwa led by him. Holy Spirit alipomwingia Yesu, mbingu zikafunguka pale Jordan. Kilichofuata cha muhimu ni alivyokuwa anamuongoza kwenye mambo ya muhimu, kufunga siku 40. Kwa hiyo nao utakuwa na hanga, utakuwa na njaa ya kiu na haki, yani ya kumtafuta Mungu. Utakuwa na njaa, ile njaa ya haki, utakuwa na njaa na kiu ya kumtafuta. Maanake unaweza ukaingia kwenye fast, unaanza kuomba, unajisikia mwepesi, unahitaji kuomba zaidi, unasoma neno, unalielewa vizuri. So use that time kutengeneza your muscle, your spiritual muscles, ili kwamba aanze kutumia kwenye other activities. Utalala, utaanza kuona hii things in spirit. Please usiharibu hiyo flow, okay? Inatafutwa kwa thamani kubwa sana, itakukost sana kuja kuipata tena hii touch. So please keep it. Is your personal evidence kwamba you have met the Jesus Christ. Sawa? Eh? Kwa hiyo sasa hivi unaweza kushuhudia mtu akikwambia Yesu yupo, unamwambia wewe you don't know what you are talking, because unaomba haujawahi kusikia unaguswa, but he is there. Help the person to encounter Jesus, naye apate kuwa shahidi wake. God bless you. Come on.